Kama wewe unaandika, andika mfano wa noti. Somo langu linaitwa mfano wa noti. Mfano wa noti. Kwa nini nimeweka neno hili mfano wa noti? Kabla sijaenda kwenye introduction, kwenye utangulizi wangu, hebu mmoja anisomee aya hizi haraka haraka. Nataka zisome haraka haraka ili tusiwe na muda mwingi wa kusoma kwa sababu tuko mbali na muda. Nisomee Mwanzo 1:27, alafu mwingine anisomee ile Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwanzo 1:27.
Mwanzo 1:27, neno la Mungu linasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Ndio. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Akawaumba mwanamume na aliwaumba. Very good. Mimi nimekuambia mfano wa noti. Hey, kumbe Mungu aliumba kwa mfano wake. Haya. Nisomee ile nyingine inasema nini? Zaburi ile Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Soma pale chap chap.
Isaya 43 mstari wa kwanza.
Ndio.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa,
Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, Yakobo, yeye aliyekuumba, ndio. Yes. Usiogope, maana nimekukomboa,
nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Upitapo katika maji mengi,
Unapopita katika maji mengi, mimi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakupeleka, hautaondoka.
nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto
Unapopita katika moto,
hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
wala mwali wa moto hautaungua.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako.
Nimekutoa Misri kwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako.
Amen. Mstari wa 4, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu.
na mwenye kuheshimiwa.
Ishia tu hapo. Nataka nikwambie mfano wa noti. Hizi noti mnazotumia zimepata wapi thamani? Mimi nilikuwa najiuliza sana. Nilikuwa niangalia hivi naiona ni karatasi tu kama karatasi zingine. Na kweli imetengenezwa kwa karatasi tu, ndo na ile thamani ya noti imetoka wapi? Ningetupa tu karatasi kama hii, hamwezi kuiangalia. Hamwezi kuiangalia. Ikidondoka noti, kila mtu macho anaanza kufanya hivi. Noti imepata wapi thamani noti? Kabla sijaenda huku, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ungeulizwa wewe leo swali hili, una thamani ama hauna thamani? Nasikitika, kuna watu hawajui wana thamani. Mungu hapa anasema wewe u thamani machoni pangu, tena wa kuheshimiwa. Sio tu thamani, tena wa kuheshimiwa. Kuna watu leo hapa hawajijui kama wana thamani, tena wanaheshimiwa na Mungu. Ndio maana anaweza akaamka ana masikitiko sana. Kwa nini? Kwa sababu watu wamemdharau. Akapima kwamba thamani yake inaweza ikaondolewa na dharau. Hakuna dharau ya mtu yoyote ambayo inaweza ikaondoa thamani yako machoni pa Mungu.
Amen.
Hakuna dharau ya aina yoyote, ya sura yoyote ambayo watu wanaweza kukufanyia ikaondoa thamani yako machoni kwa Mungu.
Amen.
Kwa sababu wewe ulianza kupata thamani, dharau imekuja baadaye. Mungu ameanza kukuthamini wewe, wewe ni wa thamani, dharau imekuja baadaye.
Yes.
Kuna watu they think, wanafikiri kwamba wewe ni wa thamani. Tena ukimuuliza kwamba wewe ni wa thamani, anaweza kwambia mimi ni wa thamani. Kwa nini? Kwa sababu nina mke mzuri.
Mimi ni wa thamani. Kwa nini? Kwa sababu nimeolewa na mwenye fedha. Kuna watu wengine wanasema mimi ni thamani. Kwa nini? Kwa sababu nimejenga nyumba. Mimi ni wa thamani. Kwa nini? Kwa sababu nimeoa kwenye kabila la thamani. Hakuna thamani ya hivyo. Wewe una thamani bila hivyo vyote. Bila vitu ambavyo unaweza ukabandika, Mungu anakujua wewe ni wa thamani. Watu hawajijui kama ni wa thamani.
Amen.
Na watu wamepoteza thamani yao kwa sababu hawaijui kama wanayo thamani. Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Mkristo mpaka leo hajui thamani yake. Mungu anakwambia wewe ni wa thamani mbele ya Mungu. Wewe unajiona huna thamani. Kwa nini? Kwa sababu umefeli mtihani. Kwa sababu umeanguka dhambini. Kwa sababu umeteleza. Kwa sababu watu wanakusimanga. Kwa sababu watu hawakuoni wewe ni wa maana. Watu, macho ya watu sio kipimo cha thamani yako. Usijipime thamani yako kwa kuangalia watu wanasema nini. Usijipime thamani yako. Usitumie mzani wa maneno ya watu, wa mtazamo wa watu kupima thamani ya Mungu anavyokuona mbele ya macho yake. Mungu anakuona tofauti sana na jinsi anavyokuona Yona. Mungu anakuona tofauti sana na jinsi anavyokuona mke wako. Mungu anakuona tofauti sana na jinsi anavyokuona dunia. Mungu anakuona tofauti kwa sababu anasema wewe ni wa thamani mbele ya macho yake. Point yangu ya kwanza, acha kupima thamani yako kwa jambo ambalo limekupata.
Amen.
Acha kupima thamani yako kwa kile hata unachopitia sasa hivi.
Yes.
Inawezekana unapitia katika wakati mgumu sana, inawezekana kuna shida sana, lakini hiyo shida bado haijaondoa thamani yako.
Amen.
Wala haiwezi kugusa thamani yako.
Amen.
Wacha upite, wewe pita tu, wewe acha nipite tu, nitapita tu, lakini hii sio thamani yangu.
Yes.
Hebu mwambie mimi sio wa hivi.
Mimi sio wa hivi.
Hata kama ninapita hapa, lakini mimi sio wa hivi.
Hata kama napita hapa, lakini mimi sio wa hivi.
Wacha nitapita tu kwa uchungu, kwa maumivu, lakini mimi sio wa hivi.
Yes. Mimi sio wa hivi.
Ni lazima nitatoka hapa. Kwa sababu mimi ni wa thamani mbele za Mungu.
Yes. Yes.
Mimi ni wa thamani mbele za Mungu.
Amen.
Hata kama nitadharaulika, nitapita tu.
Amen.
Ninapita tu, lakini mimi sio wa hivi.
Yes. Amen.
Yes. Shida gani inakuondolea thamani?
Yeah.
Shida gani inakuondolea thamani yako? Mungu anakusema wewe ni wa thamani mbele ya macho yake. Machoni kwa Mungu wewe ni wa thamani. Machoni kwa watu usijali. Usijali machoni pa watu. Kwa sababu wao sio mdhani.
Yes.
Halo?
Amen.
Wao sio mdhani wa kupima ubora wako, wa kupima thamani yako.
Yeah. Yes.
Yes, thamani yako ipo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umeanguka, umedhalilishwa, umechekwa, umesimangwa, sio kipimo cha thamani yako.
Yes.
Kuchekwa sio kipimo cha thamani yako. Sikiliza. Ngoja nikuonyeshe mfano. Esther, chukua noti moja wapo kati ya hizo. Kwa nini hajachukua hii? Hii sio buku. Hii ni nini? Na hii nenda Esther. Nenda, nenda, nenda nayo. Hiyo usinikwambie uchukue. Wewe nenda. Hiyo ni ya kwako. Sikiliza. Hii ni buku lakini imekataliwa na Esther. Sijui kama unanielewa. Hii ni buku lakini imekataliwa na nani?
Na Esther.
Esther kuikataa hii imeondoa thamani ya kuwa buku.
Hapana.
Anayo sababu.
Yes.
Hii noti unaiona imechakaa, ilivyochakaa, imefinywa finywa, pengine kuna watu wameitemea makamasi, mapenga, wamefanya nini, lakini bado ni buku.
Yes, yes.
Bado ni buku.
Yeah.
Wacha wakufanyie wanavyofanya, wakukanyage, wakusimange, wakutemee mate, lakini wewe bado ni buku mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Sio kila mtu atakukubali.
Yes.
Sio kila mtu atakukubali. Kuna watu wengine watakukataa.
Yeah.
Kuna watu wengine watakudharau.
Yes.
Kuna watu wengine watakusimanga.
Yes. Yes.
Watakufanya wanavyotaka kufanya.
Yes.
Watakufanya kama hii buku, hata wanaweza kukukanyaga.
Yes.
Lakini wewe bado ni buku.
Amen.
Ukienda sokoni unapata dagaa za buku.
Yeah.
Ukienda dukani unapata kitu cha buku.
Yes.
Thamani ni ile ile mbele za Mungu.
Yeah.
Ndivyo ulivyo wewe. Oh, mimi siku hizi hawanisalimii, mimi sijui siku hizi hawanipigii simu. Watafuta hata namba zako.
Yes.
Lakini bado wewe ni buku.
Amen.
Wanaweza wakafuta hata namba zako, lakini bado hawawezi kukuondoa wewe kwenye ubukuism. Wewe ni bukuism.
Yeah.
Wewe ni buku. Unaweza ukaipeleka, unajua, sikiliza, hii buku ikidondoka pale nje ikanyeshewa na mvua, alafu mtu akaikuta ile, yani utaona anavyohangaika kuitunza, mpaka anaenda kuianika, anaiweka namna hii, yani anaishika kama uji kwamba nisiishike kachanika, kwa sababu kunyeshewa na mvua, kuvurugwa, kuharibiwa, kufanya nini, bado hakuondoi thamani ya buku.
Yeah. Yes. Amen.
Umevurugika kiasi gani? Umevurugika kiasi gani?
Yes.
Umevurugika kiasi gani? Umeharibiwa kiasi gani?
Mm.
Umesumbuliwa kiasi gani?
Mm.
Kiasi kwamba unafikiri kwamba sasa ile thamani ya buku imetoka.
Yeah.
Haijatoka.
Yes.
Haijatoka. Haijatoka.
Yes.
Thamani yako iko pale pale.
Yes.
Wewe ni buku. Mwambie mwenzako kwamba mimi ni buku.
Mimi ni buku.
Mimi ni buku.
Mimi ni buku.
Hata kama wananivuruga.
Hata kama wananivuruga.
Hata kama wananifirikicha.
Hata kama kinifirikicha.
Mimi ni buku.
Mimi ni buku.
Hata wakinitemea mate.
Hata wakinitemea mate.
Mimi ni buku.
Mimi ni buku.
Thamani yangu haiondolewi na kitu wanachonifanyia.
Thamani yangu haiondolewi Na kitu wanachonifanyia.
Kitu chochote.
Kitu chochote
watakachokufanyia hakiondoi thamani yako ya Thamani yako iko pale pale.
Amen. Amen.
Thamani yako iko pale pale.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sikiliza. Sikiliza. Kuna watu kwa kukosa kujijua thamani yao. Nasikitisha sana. Kwa kutojua thamani yao. Na hili nataka niliseme kwa uchungu kidogo. Niache niliseme kwa uchungu kidogo. Wakati nasafiri juzi nimeenda huku Mwanza, nikasikia msamiati ambao nilikuwa sijausikia. Kumbe huku mitaani umeenea sana. Kwamba kuna mamtu yanaitwa mamshangazi. Mshangazi. Nani anajua mamshangazi? Mimi nilikuwa sijui. Ikabidi nikae siku 2, 3, 4 nafanya utafiti wa mshangazi ili niyajue mamshangazi. Mamshangazi ni manini? Jamani, nilivyokuja kujua nikajua kwamba kumbe mamshangazi yamekuja kutokana na watu kutojua thamani yake.
Yes.
Mtu anaposhindwa kujijua kuwa yeye ni nani, ana thamani gani, atakuwa tu mshangazi.
Amen.
Lazima tu awe mshangazi.
Yes.
Na yule ambaye hajui, kijana ambaye hajui thamani yake, lazima limshangazi litamchukua tu. Asitake asitake. Kwa nini? Kwa sababu hajui thamani yake. Hajijui kama yeye ni buku. Labda anajiona kama ni jero, au anajiona sijui ni nini. Sijui. Mamshangazi. Sasa ngoja nikwambie research fupi niliyoifanya mimi ya mamshangazi. Itakushangaza sana. In fact, nilivyoangalia sana nikaona kwamba haya mamshangazi ni jina tu shetani amelibadilisha jina, lakini yalikuwepo hata zamani. Zamani tulikuwa tunaita mashuga mami. Sugar mami ndio majina yao.
Shetani ameleta jina jingine tamu ili kusudi wengi waingie kingi. Kwa sababu amekataa kuingia kingi. Sasa unaingizwa kwa jina la mshangazi. Sasa katika research yangu nimekuta kuna mishangazi aina hizo. Mpaka ikanishangaza kwamba kumbe hata kanisani tunaweza tukawa na mishangazi tu mingi. Kwa sababu ya hii quality ambayo ipo. Hii unakuta tu mishangazi. Mshangazi namba moja ni yale kina mama yale yenye fedha, ina fedha. Anaweza kuwa mke wa mtu, yuko katika ndoa kabisa, lakini anaamua kuwa mshangazi wa kavulana fulani, ambako anakalipia gharama kubwa sana, anakatunza kwa gharama sana kwa ajili ya kujifurahisha yeye. Kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kujitambua thamani yake, au kwa sababu zozote zile. Kwa hiyo huyu kijana anaishi kwenye mazingira magumu ya kuwekwa kwenye mstari, unapangishiwa chumba, hakuna kutembea, video unawekewa ndani, anakaa mle, limshangazi tu linakuja linamchunguzia humo, linaondoka, linakuja linamchungulia, humo, humo. Unakaa mle, utakula, utafanya nini? Yaani utakula, ukitaka kunenepa kama mimi utanenepa tu. Mshangazi hashindi kukunenepesha, mradi unafanya kazi yake vizuri. Hayo mamshangazi yapo. Hiyo ni daraja la kwanza la mshangazi. Daraja la pili la mshangazi ni mwanamke tu, hajaolewa, lakini ana maisha yake. Anaweza akabadilisha mboga mara tatu kwa siku. Na yeye anaamua kuwa kamshangazi. Sio kwa gharama kubwa sana kwamba kama yale mamshangazi makubwa, hatunzi kwa gharama kubwa sana, kwa sababu yeye kwa hiyo anakuwa na kijana wake, njoo. Lakini vipi huna nauli? Boda boda, chukua boda boda, nitalipa. Boda boda inalipwa. Kama ni boda boda tu hivi hivyo, hayo mamishangazi hivyo vimshangazi vya katikati hivyo, boda boda hizi kanaweza kulipa. Usikaambia kupanga nyumba, kana kufukuza nyumba kenye hakawezi kupanga. Au ukaambia kununua gari kenye hakanunui gari. Ila chips, una njaa ya chips. Unataka shati sijui la kwendea Jumapili. Unataka kwenda saluni kunyoa nywele. Kamshangazi yako kana kufanyia hizo kazi. Ili mradi uwe kimya, unyamaze, utulie. Na kasije kakakuona una mbuzi, unatembea na mbuzi wengine. Na simu yako kawe kanaikagua, umekapa password, kanaangalia kama hamna SMS ambazo unatumia zingine SMS na watu wengine. Hako na kenyewe kamshangazi ka design yake. Sasa kuna tumshangazi twingine sasa twa daraja la tatu. Tumshangazi twa daraja la tatu kenyewe hakana nini wala nini. Kenyewe kana kwenda tu pale, kanafua nguo, kanakaanga vitunguu, kanafuka na nyosha nguo. Basi umshangazi wake ni kutoa huduma ya usafi pamoja na huduma nyingine. Nikamshangazi ka hivyo. Kanapika, kanaacha nyumba iko, chumba kiko safi. Mshangazi wa huduma ya usafi na marekebisho ya familia nyumbani. Na makaangizo. Sijui, nataka unielewe. Ninakuonyesha kwamba unapokosa thamani, unaposhindwa kujitambua kwamba wewe ni wa thamani, ni rahisi sana kuangukia kwenye madaraja haya.
Yes.
Ni rahisi sana, sio vigumu. Ndio maana hawa wengine sasa, hawa vijana, hawa vijana, hawa wengine na wenyewe unasikia wameanza kuitwa majina ya viwembe. Anaitwa nini? Kwa sababu anachanja mamishangazi. Anaitwa kiwembe kwa sababu anachanja manini? Mamishangazi. Kwa mfano kama sisi wakati ule tunaokoka tulikuwa tunaimba nimejificha kwenye mwamba, Mwamba ule usiotingishika, nimejificha kwenye mwamba, mwamba ule usiotingishika. Msichana aliyejificha kwenye mwamba usiotingishika anaweza kuchanjwa na kiwembe?
Hapana.
Wembe unachanja mwamba?
Hapana.
Mwambie alete wembe kwenye mwamba tuone. Utachanja mishangazi, utachanja sijui minini, itachanja, lakini ikifika kwenye jiwe hakuna kuchanjwa.
Yes.
Tuna maviwembe mama, kwa sababu hakuna watu walio kwenye mwamba. Tuna mishangazi.
Yes.
Tuna mishangazi. Ukisikia inachanjwa chanjwa, ujue ni mishangazi. Mtu aliye kwenye mwamba hachanjwi.
Yes.
Nani amechanjwa? Nani amechanjwa? Nani amechanjwa? Nani amechanjwa? Chanja, we chanja chanja tu, kwa sababu tuna mamshangazi ambayo hayajijui thamani yake.
Yes.
Hayajijui, ndio maana yanachanjwa chanjwa. Matukio katika maisha yako sio thamani ya kupimia mizani nani thamani yako. Kwamba kuna watu wengine wanasema akipata kazi anajiona ana thamani. Kwa nini? Kwa sababu amepata kazi. Hela kazi ikibuma anajiona hana thamani. Akiona amepata mkwanja, wanaita mkwanja eti, anajiona ana thamani. Mkwanja ukiisha anajiona hana thamani. Matukio katika maisha yako sio mzani wa kupimia thamani yako.
Amen.
Usijipime kwa matukio ambayo yamekupata.
Yes.
Sikiliza. Mazingira yanaweza kubadilika, lakini thamani yako iko pale pale. Kubadilika kwa mazingira hakuwezi kubadilisha thamani yako.
Yes.
Tuko pamoja?
Amen.
Leo unaweza kuwa juu lakini uko kesho ukawa chini, lakini thamani yako iko
pale pale.
Leo unaweza watu wakakushangilia, kesho wakakukataa, lakini thamani yako iko
pale pale.
Leo wanaweza kukucheka, wakakucheka, wakakudharau, lakini thamani yako iko
pale pale.
Thamani yako iko pale pale.
Yes.
Thamani yako iko pale pale. Mazingira, hakuna mazingira ambayo yanaweza kubadilisha thamani yako ikabadilika. Hata wakikutemea mate. Nilikwambia kwamba wanaweza kukutemea mate. Hizi hela zingine zimetemewa mpaka na ugoro, lakini tunaziita buku tu.
Yes.
Wanakutemea mate. Na sijui kwa nini watemaji wa mate wote wao wanasema Kiingereza, wao wanatema Kiingereza. Mimi sijawahi kumuona mtu anatema kilugha chingine. Hata Kisukuma hatuna ya kutema. Sijui kama tuna wote waka wanasema Kiingereza kutema mate. Kuna aina mbili za kutemea mate, lakini zote ziko kwenye Kiingereza. Kuna 2 na 3. Yaani akikutemea mtu ile ule mtemo wa kwanza anakutemea pu. Lakini akiona kama sasa amekuzalau anakutemea ile temeo la pili la 3 3, mate yanaruka 3 3. Anakutemea mate. Sasa acha akutemee mate ya 2, acha akutemee mate ya 3, acha akutemee mate ya 4, acha akutemee mate ya 5, acha akutemee mate ya 10, 5, 6, 7. Thamani yako iko pale pale.
Pale pale. Amen.
Haiondolewi na mate ya 2, 3, 4, 5.
Yes. Yeah.
Thamani yako iko pale pale.
Yes.
Mwambie aweke design zote za kutema mate. Thamani yako iko pale pale.
Yes.
Na wala haiwezi kuondoa thamani yako.
Amen.
Mwambie, mshika tena mkono. Mwambie hivi, Mungu habadili thamani yako
Mungu habadili thamani yako
kwa sababu watu wamekukataa
kwa sababu watu wamekukataa au kwa sababu watu wamekutemea mate.
au kwa sababu wamekutemea mate. Mungu hawezi kubadili thamani yako.
Mungu hawezi kubadili.
Kwa nini Mungu hawezi kubadili thamani yetu, thamani yangu? Kwa sababu watu wamenikataa. Niulize hilo swali.
Mwalimu, kwa nini Mungu hawezi kubadilisha thamani yangu hata kama watu wakinikataa?
Ehe. Kwa sababu thamani yako haikutoka kwao.
Amen.
Si ndio? Mungu hawezi kubadilisha kwa sababu wao wamekataa. Thamani yako haikutoka kwao. Wao watafanya wanavyofanya, lakini Mungu thamani yako ataiacha iko pale pale. Haleluya. Kwa sababu gani?
Amen.
Kwa sababu thamani yako inatoka kwa Mungu. Unachopitia ni matope kwenye almasi. Sikiliza, almasi ikidondoka kwenye matope, hata kama yangekuwa matope gani, hayawezi kusababisha ile almasi ikapungua bei au thamani yake ikapungua, kwa sababu imedondoka kwenye matope. Inachohitaji almasi pale ni kusafishwa tu. Haleluya.
Amen.
Kusafishwa tu. Ikikubali kusafishwa almasi, thamani yake iko pale pale.
Mm.
Ndio maana nikashangaa hata ile kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, zimeoshwa kwa damu yako. Kusafishwa, unachohitaji ni kusafishwa tu kwa damu ya kondoo, wala thamani yako haijatoka kwa vurugu zote ulizofanyiwa, kwa kitu chochote ulichofanywa, thamani yako haijatoka.
Yes. Yeah.
Hicho ulichofanyiwa kimekupaka uchafu tu, kimekupaka takataka tu ambayo unatakiwa kusafishwa
Yes. Mm. Amen.
ili thamani yako ibaki ile ile.
Yeah.
Unachohitaji ni kusafishwa. Ile wimbo tulioimba unasema, yatupe yaliyo na takataka na uoshwe kwa damu. Tupa yaliyo na takataka. Unayang'ang'ania ya nini? Tupa mamishangazi, kataa mamishangazi, kataa mauwembe wembe, kataa, kataa, tupa takataka.
Yes. Amen. Yes.
Tupa, kataa, kataa. Yes. Kataa mamishangazi yaliyo na takataka. Mshangazi wa daraja lolote, awe wa usafi wa nyumba, awe wa nini, awe wa utakataka, awe anakaanga vitunguu mpaka vinakuwa vya buruu, kataa.
Mm.
Sikiliza. Mshike mkono mwenzio. Mshike mkono mwenzio. Mwambie hivi, thamani yako
Mm-hmm. Thamani yako
ni kama ya noti.
ni kama ya noti.
Thamani yako inatoka kwa mtoaji.
Thamani yako inatoka kwa mtoaji.
Yule aliyetoa noti
Yule aliyetoa noti
ndio anayejua thamani ya kile kitu.
ndiye anayejua thamani.
Yule aliyekuumba kwa mfano wake
Yule aliyekuumba kwa mfano wake
ndiye anayejua thamani yako.
ndiye anayejua thamani yako.
Wengine wote hawawezi kuijua.
Wengine wote hawawezi kuijua.
Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Hapo na hapa hata mimi nitakwambia mpigie, lakini hayo mmempigia kwa ajili ya makofi yangu, hayo ni ya kwangu, nimeomba mpigie Yesu.
Yes.
Mpigieni nenyewe ya kwenu.
Amen. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza. Msalaba
Mm.
ndio kipimo pekee. Yaani ukitaka kujua thamani yako, uangalie msalaba.
Yes.
Yaani usiangalie, ndio nakupa kipimo. Hili ni neno la unabii. Unataka kuiona thamani yako, uangalie msalaba.
Mm.
Ndio utaiona thamani yako.
Amen.
Biblia inasema hivi, kwa maana Yohana 3:1-16. Yohana 3:16 inasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu alimtoaje mwana? Alimtoa pale msalabani.
Yes.
Alimtoa wapi?
Msalabani.
Alimtoa msalabani. Kwa ajili gani? Kwa ajili gani? Ili mimi, sio mimi na wewe, wewe mwenyewe. Usinijumulishe mimi. Inasema ili kila amwaminie, sio wale wamwaminio.
Amwaminie. Yes.
Ili kila mmoja, ni wewe mwenyewe ujitathmini wewe mwenyewe.
Yeah.
Ndio utajua thamani ya Mungu.
Amen.
Utajua Mungu alivyokupenda.
Amen.
Lakini utakapokuwa umeuangalia msalaba. Kuna mtu hatanielewa. Sasa sikiliza. Namalizia kwa kusema maneno haya. Usiruhusu dharau ya mtu ikufanye ushindwe kuitambua thamani yako. Halo? Usiruhusu dharau ya mtu yoyote anayekudharau ikakufanya usishindwe kutambua thamani ulio nayo mbele za Mungu.
Amen.
Usiruhusu msimu mbaya. Kuna misimu mibaya huwaga inakuja kwenye maisha ya watu. Usiruhusu huo msimu mbaya ambao umekupitia au ambao unaupitia ukakufanya ushindwe kujua thamani yako mbele ya Mungu. Usiruhusu mtu aliyekukataa. Kuna watu wengine wamekataliwa, au tena mchumba tu, anakataliwa na mchumba alafu anaiona thamani yake imekwisha. Mchumba anakumalizia thamani. Amekukataa mchumba. Yupo rafiki yangu juzi hapa amekataliwa na mchumba. Thamani yake yani anajiona kabisa eti yani naona kama mpaka pumzi inataka kuisha, ufe kwa sababu ya mchumba. Pumzi inataka kukata kwa sababu amekataliwa na mchumba. Usiruhusu mazingira yoyote. Acha kuruhusu mazingira yoyote unayopitia, yanayokuja, yaliyopo, yasije yakakufanya ukaisahau au ukapoteza thamani yako mbele za Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki.